Kama tunaweza tukaunganisha taasisi 718 alafu 366 tu 366 tu ndo zimetumia mfumo, tuna kazi ya kufanya. Katibu Mkuu, hawa wote ambao hawakutumia mifumo waandikiwe barua wajieleze kwa nini wameunganishwa na hawakutumia mifumo. Na kama teknolojia imewapita, wako outdated, tuna vijana wengi tu ambao wanaenda na teknolojia, wangetamani, actually hawatamani kufanya kazi nje ya mfumo. Yaani wakilala ni mfumo, wakiamka ni mfumo, wakitembea ni mfumo. Sasa kama kuna watu wanashindwa kabisa kukopa na mfumo, wajieleze, waseme kwamba wao hawawezi hiyo, ili tuweze kuweka watu watakaofanya shughuli hizo kwa mfumo. Waandikie hizo taasisi zote, watoe maelezo na waweke commitment watatumia mifumo hiyo, ili taarifa nyingine tutakayopokea tusiwe na taasisi za aina hii. Wote hawa ambao hawakutumia mifumo waandikiwe, ili taarifa nyingine inayokuja kama itajitokeza taasisi ile ile tena ambayo ilishaweka commitment kwamba watatumia mifumo na hawakutumia, hatutakuwa na sababu nyingine zaidi ya kufanya replacement. Tuweke watu ambao watatumia mifumo. Tunalisema hili kwenye manunuzi. Kuna tabia hii inafanyika fanyika sana. Hata wengine wanasimamia mifumo kule kwenye kupokea malipo, kila siku visingizio. Leo utasikia kauli hii, leo utasikia kauli hii, ili mradi tu waende kwenye utaratibu waliozoea wa kwenda manually, ambao una matatizo mengi zaidi. Kwa hiyo hizo waandikie. Waandikiwe, watoe maelezo kwa nini hawakutumia na waweke commitment kwamba hilo halirudii. Taarifa nyingine itakayokuja tutakapokuwa tumeona wamerudia, ili tuweze kuchukua hatua kwa uharaka zaidi.